Mtazamaji, na sasa tuelekee nyanda za juu kusini kule mkoani Rukwa. Wahitimu wa mafunzo ya awali ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria waliohitimu mafunzo ya wiki 16 katika kambi ya 847 KJ Mlindikwa wameaswa kuyaishi mafunzo walioyapata kambini hapo na kuhakikisha wanajiajiri kwa kutumia ujuzi walioupata.
Vijana wa kikosi 847 Operation Jenerali Venance Mabeyo leo ndipo wanafunga mafunzo ya kujenga taifa kwa mujibu wa sheria. Ujumbe leo ni uzalendo.
Sasa mmeshajengewa uzalendo, mmejengewa umoja na ushirikiano, lakini vile vile ukakamavu, hata kujiamini. Saa hizi mnajiamini, sio siri. Hivyo basi mnatakiwa mkautumia ujuzi huo, si kwa kutishia mtu, bali mlivyoshirikiana nyinyi hapa, mkashirikiana na yeyote yule atakayekuwa karibu na nyinyi, lakini na Mtanzania yeyote yule.
Mgeni rasmi amewakumbusha vijana kutumia mafunzo haya katika kuhakikisha Tanzania inaendelea kuwa salama.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu anatumia pesa nyingi sana ili wewe akufanye ujiajiri mwenyewe. Nafasi hii uliyoipata ya kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa ndiyo nafasi peke yake ambayo wewe itakufanya upate ajira ya kujiajiri mwenyewe. Ajira zingine hizi zisiwe kipaumbele, bali zije kwa bahati.
Kuwa kijana mwenye nidhamu, nimejifunza mengi kupitia kwa wakufunzi wangu, wamenifundisha nidhamu, wamenifundisha pia ujasiriamali na vitu vingi.
Nasisitiziwa sana na viongozi wetu kwamba tujitegemee, kwamba tunatakiwa tupate elimu ya kujitegemea. Kwa mimi kama kijana wa Jeshi la Kujenga Taifa, pindi nitakaporudi mtaani nitaweza kuwasaidia vijana wenzangu kwa kuunda vikundi mbalimbali vya ujasiriamali ili vijana waweze kujitegemea.
Leo ni furaha kwa vijana waliohitimu mafunzo kwa mujibu wa sheria katika kikosi 847 Milundikwa JKT. Mimi ni William Sumia, Channel 10.
Asante sana Wilbrod Sumia kutoka huko mkoani Rukwa.